Dada zangu, hakuna raha duniani kama kupata mume mwenye heka heka. Au nadanganya wanaume? Au nadanganya? Kwa hiyo kama kuna bahati ambayo hamtakiwi kuichezea ni kuniacha nikaondoka tena nikiwa single kutoka hapa. Asante. Rais wa klabu ya Young Africans, naibu mkuu wa chuo, viongozi wote, meza kuu, kwa sababu ya uchache wa muda naomba niseme itifaki imezingatiwa. IAA. Sasa wa mbele kaini kimya, nizungumze na wanyuma kule. IAA. Asante sana. Tabulele, tabulele. Kabla sijaenda kwenye mambo ya msingi, tuanzie kwenye masimango. Katika vitu vya maana sana ambavyo sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Yanga tutamkumbuka navyo milele rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said ni uwezo wake wa kuwashona midomo makolo. Unajua, mara moja inawezekana kuwa bahati mbaya, mara ya pili inawezekana mtu kateleza, mara ya tatu shetani kamshawishi, hadi nne. Tumefanya jitihada kubwa sisi kama Yanga kuwashawishi na kuwabembeleza wasitukimbie, kwa sababu hali ilishakuwa mbaya, walikuwa wanataka kuhama ligi, watu waache wenyewe. Lakini niwahakikishie wana Yanga, japo hawajatujibu ombi letu la kubakia, lakini kama wataamua kuondoka, tutaondoka nao. Wanasema Waswahili, utamu una gharama zake. Sasa sisi utamu wa kuwafunga ushatukolea, kuingia hizo gharama za kuwafuata sio issue, tutawafuata, atakuwepo. Rais wa klabu Young Africans, leo nina furaha kubwa sana kwa sababu yale maono ambayo mimi kushirikiana na idara yetu ya wanachama katika kufanikisha jisajili kuwa wanachama wa klabu yetu ulikuwa chini sana. Lakini hivi ninavyozungumza leo hii, ukienda kutafuta umri ambao unaongoza kwa kujisajili kwenye klabu yetu ya Young Africans kwa mwaka huu, kundi la vijana linashika nafasi ya kwanza. Hii inanipa furaha kubwa ya kuona kazi nzuri tunayoifanya, nyuma yake yako makundi mengi ikiwemo kundi la vijana ambao linatuunga mkono. Kama tungekuwa viongozi ambao tunaongoza timu ya wavunja kuni leo tusingepata umati hapa. Kwa hiyo kipekee, kwa niaba ya vijana wenzangu ni kushukuru pia rais wa klabu yetu kwa kutuheshimisha mitaani, kutuheshimisha pia hapa vyuoni. Leo hii hata wanafunzi hao wakiwa wanatembea, wanatembea vifua mbele kwa sababu timu wanayo. Rais wetu amekiri kwamba IAA ni next level, na mimi naomba nimthibitishie hilo. Tulivyotangaza tunaingia kwenye fezi ya pili, Ya kutafuta vijana kwenye mikoa iliwachukua siku tatu tu, siku tatu tu. Chuo hichi cha uhasibu hapa Arusha kikawa kimeshakamilisha idadi ya wanachama wanaohitajika kwenye katiba yetu Young Africans kuwa na tawi hapa. Jipigieni makofi mengi sana. Inaweza kuonekana ni kazi nyepesi, lakini mkurugenzi wetu wa wanachama yuko hapa, anafahamu kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha anashawishi wanachama wetu, mashabiki wetu kujiunga kuwa wanachama wa klabu ya Young Africans. Lakini hapa IAA tumetumia siku tatu tu, tatu tu, tumetengeneza tawi ambalo wanachama wake wote wameshalipa na wako rasmi sasa wanatambulika na klabu yao. Ombi langu kwenu vijana wenzangu, hii leo mmeweka rekodi hapa. Tunaweza kwenda kuzindua vyuo vingine vingi tawi letu la Young Z, lakini haitafuta ukweli kwamba IAA ndiyo chuo cha kwanza kuwa na tawi la Young Z kwenye ngazi ya vyuo. Sasa hii rekodi mlioitengeneza mnatakiwa muilinde. Mnatakiwa mfanyaje? Muilinde rekodi yenu. Sasa hivi tunakaribia kufika idadi ya wanachama 200 kwa mujibu wa ripoti aliyonipa mkurugenzi wa wanachama. Lakini kikomo cha tawi ni wanachama 500. Kwa hiyo naamini kama mlitumia siku tatu nne kutengeneza wanachama 200, mtalinda rekodi yenu ya kuwa chuo cha kwanza cha tawi la Young Z kufikisha wanachama 500 wa klabu ya Young Africans. Hili si linawezekana? Si linawezekana? Itakuwa jambo la aibu tukaenda kwenye chuo kingine kikafika ukomo kabla yenu nyinyi ambao mlianzisha tawi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inaiacha kama challenge kwenu, na niwatakie kila la heri kwenye hamasa hiyo tuweze kufikisha wanachama 500. Ametuambia hapa mkuu wa chuo, ukumbi huu unachukua minimum wanachama 500, unaweza kui maximum 500 unaweza kuingia hapa. Maana yake tunaweza kukamilisha hiyo idadi kwa muda mfupi na tukafika ukomo wa tawi letu kwa hapa chuoni. Kwa hayo machache, kwa sababu sikuwepo kwenye ratiba ya kuzungumza, nichukue fursa hii sasa kuwashukuru sana wenzetu wa Young Z kutoka Dar es Salaam ambao wamesafiri usiku wa jana kuhakikisha wanawahi hapa kushiriki na sisi kwenye uzinduzi wa tawi letu la Young Z hapa IAA. Tupigieni makofi sana Young Z Dar es Salaam. Young Z Dar es Salaam, naweza kusimama kidogo? Hebu simameni kidogo Young Z Dar es Salaam wote ambao mmeweza kusafiri kuja kuwakilisha wenzenu. Asanteni sana. Haraka haraka mahesabu mpo 12. Wanaume 6, wanawake 6. Wapigeni makofi Young Z Dar es Salaam. Maana safari haikuwa nzito, tumewaelewa. Huu ndio umoja ambao nataka tuutengeneze kwenye tawi letu la vijana. Ikitokea wakati mwingine aidha ni hapa Arusha au ni mkoa mwingine, kuna chuo kinakwenda kuzindua tawi la Young Z, basi tutakuwa wenye furaha kubwa kama na hapa IAA mtatoa wawakilishi kwenda kushiriki pia kwenye uzinduzi wa matawi mengine ya Young Z. Mheshimiwa Rais wa Klabu ya Young Africans, chukue fursa hii sasa kwa sababu tayari tumeshafikisha idadi hii ya wanachama ambao wanatakiwa kwa mujibu wa katiba ya Young Africans. Nilikuwa naomba kwa nafasi yako na meza kuu tungeshiriki pamoja kuwakabidhi kadi wanachama wachache ambao wameteuliwa na viongozi ili tupate picha yao pamoja, wasio wakasema watu wamelipa kadi hazikufika. Kadi zimefika zote, na uzuri tunao pia CRDB Bank hapa, wataendelea kutuhudumia kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na tawi hili la Young Z. Kiongozi, haya ndiyo majina yako hapa.